Danger, tuko mu danger, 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 danger. Aya, haiko tena wakati ya kusema oh, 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 hivi na inje inje huyo ya kutse eh. Hiyo wakati ni ya kuprépare. Kama uko na batoto 10 mparcelle, we baba hakikisha kuna unanunua mpanga 10 ba watu wenye kama naweza kujipigania kwa tu kama mwenye kwa njia kubadiza kupanda. Kila mtu hakikishe ki amenunulia mtoto wake mpanga, akwe fille akwe garçon, mipanga, mijeledi, matumo yote viuziwe. M23 iko mtere déjà, M23 iko mtere, iko juu tu tunasabota kama voice fulani fulani zenye zinakuyaka kwa voice fulani yenye balituma mu group ilikuwa ya mtu alikuwa kotea Isiro, iko naongea na garde corps wa Corneille Nangaa. Ule garde corps iko namuambia nini déjà nyingi giza mwa kule muhotu elewa ambaye Isiro mko déjà danger kama kuko mwae, ini wakati ya kukimbia ya kujiécarter kutoka kwa kule juu vita yenyewe iko ni ya hatari. Akasema kipasa tuma 3 bataillons ya M23, 3 bataillons inatumwa Mubeni na Mubeni, Beni ville, Beni territoire na Muituri na Haut-Uele. Akosi nye peke mko na déjà même événement ziko napatikana Mwiziro, banja lunguza magari déjà biko na wao watu kule ba Mungu ile watu. Njoo ule mwangalie Beni, mwangalie peke peke. Déjà akose Mungu anasikia matémoignage mbali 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 za watu mbalimbali. Wenye biko na baona. Si ni FARDC inaungana limoya na M23. Na wengine wanatembea na tenue ya ICCN. Usa kona wapi ICCN inafaa patrouille mu ville ya Beni? Sinyi babambiaka ke biko na bapitiza monani, biko na bapitiza muteni ya ICCN. Si watu walionaka tusa upuuzi. Njo vile. Njo vile déjà M23 iko mutere, M23 iko mubeni ville, mubeni territoire, M23 iko presque partout. Manake nyendaomba ni basuja Butembo, basuja Butembo, mujikaze, mushikie mbeni, mwende mwambie mchi vile babiana Beni amo nguvu na courage ya kuweza kupigana. Juu tunaona ki ba mingi Beni biko distrait. Beni kabisa, jeunesse ya Beni biko distrait sana, biko distrait ma barbecue, biko distrait ma show, biko distrait ma kermesse, vyabo njo vile tu ya banamuke. Sasa hii haiko tena ile wakati ya kufatana na ya banamuke au mapombe, hapana. Hii ni wakati ya kujisauver. Mkona mnajua gizi FARDC yote nyiko mbeni pale, déjà vote basaka meza. Gouverneur mpango yake ni moya na Cirimwami. Gizi Cirimwami aliangushaka Goma na vile vile njo somo anasusia kikuangushe Beni. Mais ni wakati njo hii ya kupigana ya kujisauver. Hey, musiwaze FARDC ndio tabasauver. Au contraire, ayo nyinyi donc itabaua. Juu déjà isaba trahir depuis zamani. Ndio. Njo vile mwenye tasikia, njo vile. Baba mama, mununulie watoto mipanga. Kama una watoto 10, nunua mipanga 10, ununue na malimi 10. Muuze matumo, matumo mzitengenezeshe. Haiko tena wakati ya kuomba kwa au kwenda kwa makanisa, twende omba Mungu, Mungu hapana. Ya kwanza mko najua kitu tunaombaka Mungu mwenyewe haiko wetu. Ule Mungu mwenye wa Biblia ule haiko njoo Mungu wetu. Iko mkono mnajua. Na leo yakosa kwa pastor fulani fulani iko sawa walehosha hapa. Wapeke ilikuwa nawaambia nini? Maombi haitamaliza vita ya Beni Butembo. Hapana, ile haiko maombi. Ni kupigana tu. Na wale wapasteri bache kuona bambrie, bache wapasteri bache kuona bambrie. Na mwi group inajua kisa mtu akosa bapasteri. Bapasteri mwache kuambrie jeunesse. Mwache jeunesse ipe kazi yake. Mwache kuambrie watu. Watu biko muvita mnapenda kukula kwa watu makuta za masadaka, makuta za sadaka, za sadaka ya nini? Ya kwenda wapi? Ya kwenda wapi? Yako haiko nasaidia na inchi. Iko tu yenyu ya maguza kwa maveste yenyu tu magari zenyu mwisho. Mwache kuambrie jeunesse, muhubiri injili ya kweli mkanisa, mwambie vijana wote wajitayarishe waende wapigane. Mtakuwa na hubiri watu gani na M23 kusingia mumugi. Muona na Goma mangine maingi kwenye M23 iko. Muona banasomaka tena. Olie muhubiri batumishi ba Mungu, watoto ba Mungu waambie ke bapigane, bapigane juu vita iishe kusudi masiku zitakuya mwamani, tutakuwa nasoma sasa na tuko huru. Na tunaomba sasa Mungu wetu wa Afrika, Mungu wetu wa Kongo. Ni tu kuambie watu masadaka au mapepo, mapepo, mapepo gani? Mbona nyinyi mwana mapepo nyewe pastor yenyewe? Mwisho ile baba mama.
Mzee watoto mipanga, kila mtu mpanga yake.
Hivi à partir ya jana balifunga complètement pale nani Katogota, na Wakinga kuna kupita na Wamugula kuna kupita, sio tenda Lubarika, bakafunga njia, magari zote zilirudishiwa zikakialala kungomo, na mamoto zingi zilikuwa zinashuka Uvira kwenda Misisi, bote bakalala kungomo. Bakaaji bote bamule mkatogota bote balifukuziwa, batosha bakaaji bote, mtoke mtoke mtoke, mwache tere wazi. Zile ngombe zilikuwa mule mkatogota zote balizitosha bakazileta Kamanyola. Hivi leo balimai wenye balikuwa naenda kule ku Ruvimvi bote balibarudisha kwa Kantitima, ndio balibarudishia, bataki bone hata mtu mwele eneo. Na bali bakonda kusomba michanga ku Ruvimvi bote balibarudisha, basione hata mtu mwele eneo. Unaona, bote balibafukuza. Yaani mwisho ya mtu kuteremka kule ni kwa Kantitima, abataki mtu afike kumtoni kuliko Ruvimvi. Sasa hatujui ni nini, lakini tunasikia kama babwana biko njama ya kuya tena batanteka batakamata Uvira, njo njama biko amo. Majuzi kureli katika kapa kure kafa karibuni saa mzima na katika, kisha tukaona gari kamio kubwa inashuka Ngomo, karibuni kwa makamio mbili hivi zinashuka Ngomo zinaenda mpaka kule chini Katogota. Sasa tunasikia mzile makamio kulikuwa mnakuya maarme ndio zilikuwa zinakuya zenye zitafungula njia ya mplene, na vingine basoda wenyewe baliletewa bakufungula njia mplene, njo hivyo. Kumbe kwa hiyo mkuwe kule chini na mkuwe mnatia masikio, na mkuwe mnatia masikio. Unaona, mnajua habari ya komanda Rejo benye alisafanya kutosha bazalendo wote kumalinye de front kubarudisha Runingu. Hatujui kenye kitakuwa pale ni nini. Unaweza ona anabatia pale Runingu juu bakosa wanajikoncentre pale, kisha drone ikuye ipige ile Runingu mzima kusudi basambaratike ale na adui anajipitia yake. Ye FARDC nya tuna matumaini nayo na adui anajipitia. Naona banaweza fanya ile play ya vile. Na kesho mnasikia tena banaingia pale Uvira, kumbe muwe kenge, muwe kenge. Nikisikia luna nguruma ndaambia madame na watoto batoki pale Msheru bashuki pale kwako. Wewe kusonoka Msheru ni fasi ambaye omwe banashukia pale kwenu Muramvya pale. Unaona bande kala kule chini ya barabara. Ndio hivyo.
Ndugu zangu wa Kongomani, nilitaka kusema hivi. Je pense que benye biko banapitia mu magumu Sud Kivu, Nord Kivu njo benye biko magumu zaidi paske abo banakamatiwa na M23. Lakini tungelijua ya kwamba Sud Kivu na Nord Kivu nayo ni Kongo na bale batu ni Bakongomani. Mwenye iko Lubumbashi, mwenye iko Kasai, soit Kasai Oriental, Kasai Occidental, mwenye par exemple iko Equateur, mwenye iko nani Kinshasa, mwenye iko soit Lualaba, mwenye partout kwenye bulongo ya Kongo iko, alipasha jua kama iko muvita. Angelijiona kwa kweli, asikie roho yake na mwambia mimi niko muvita. Kwa nini? Sababu ndugu yangu iko na uwawa, sababu tunakamatiwa na mutu mwenye anatutesa. Le même jour hii vita inaweza isha. Lakini we jeune ya Lubumbashi, we jeune ya Kinshasa, we jeune ya Kasai, les deux Kasai na partout mu Congo, juu hauko wa Sud Kivu, hauko wa Nord Kivu, we uko nasikia tuko à l'aise uko à l'aise, mais ujue ya kwamba banasemaka ukisikia problème iko kwa ndugu yako, jirani yako, kesho itakuwa kwako.
Na mujue kama leo Nord Kivu na Sud Kivu inakuwa par exemple njo yenye banakamata vile, we mwenyewe uko mwingine province, ujiulize uko na force gani yenye inaweza tuma umurudishe tena purke arudie swate mprovince ya Sud Kivu njo tena aende Rwanda. Nikizani kwa siku teza shindwa. Ninawaomba mwenye atanisikia asambaze hiyo audio, ule mwenye anaweza nisikie, jeune yoyote mwenye anajikamata patriote congolais, mwenye iko na amuru ya nchi, mwenye anapenda nchi, anapenda président mwenye iko, anapenda nchi, kesho tuonane na tuseme tuko mwinchi moja, ajikamate saa vile mtu mwenye iko est ya République Démocratique du Congo. Kama hauwezi fika kwa kusaidia benye biko kule, jikaze utume mchango. Kama hautume mchango, ujikaze uangalie gisi ya kusema twende tugomboe nchi yetu, sababu sisi wajene tunabeba nchi mu mikono na shinjo tunapasha tosha nchi mu problème. Seul le peuple se libère. On ne libère jamais un peuple. C'est le peuple seulement qui se libère. Merci.
Hiyo ni makosa. Nasikia kuna watu wanalamuka hapa kivuta bangi, sasa kwa nini alisema? Nisiseme kwa nini? Wanaua ndugu zangu. Wanapanga, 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 wanapanga kuua ndugu zangu. Mimi najua ni nyamaza, nisiseme ni wao. Kisha miaka 9 après mpaka leo wangali wanaua. Unasimama unasema wewe ni mtoto wa hapo, unasema kwa nini alisema? Nisiseme kwa nini? Nisiposema nitasema siku gani? Alijua namna gani? Kama haujue ujinga yako, mimi najua. Mimi najua sababu kuna watu wananitia confiance, akisikia kitu hata usiku anakuja sema mzee, tulisikia hivi iko hivi, na mimi lazima niyatumizie kwa manufaa ya sisi wote. Labda wengine hawajue hata huyu mtu mnaona hapa, labda anaheshimika nje hata kuliko ndani ya nchi hii, labda anaheshimika zaidi ya jinsi mnawaza huku nje. Wale wanajua mahali tulipita na yale tulifanya na mazingira mbalimbali, les risques qu'on a pris pour ce pays. Mtu analamuka, anajua namna gani? Unavuta bangi unaanza kusema mambo haujue. Ile ni culte ya ignorance. Wanataka tuwe ignorant ili watukanyage watumalize. Bora wanajua wakati tribunal itakuwa, kuna mtu anaweza kusimama sasa, mimi nilijua hili na ilikuwa hivi na hivi.
Me hapa tunasikia anasema aba bagahoko banajipanga kusema banajipanga kwenda attaquer wazalendo huko ng'ambo za Katogota. Ya pili anasema bandugu yabo Banyamulenge balikuwa tia mang'ombe mukatokota balizitosha jana. Ya tatu anasema jana balivuka ba mingi balikata kura bakavuka kupo kule ng'ambo ya kwa Bagatintima bakavuka kupo kabisa ba mingi sana ku frontière ya Kamanyola bakakata kura kabisa kusudi balivuka ba mingi na bako najisema kama bataatake banata pigana. Ndio maana bandugu yetu bakuwe makini, bakuwe makini sana, bakuwe makini sana be bako ng'ambo ya Katogota kule bo kila batu be kila maaxe zote zikuwe makini. Ndio ule baba natuma ile audio, lakini zile mainfo zile marumeurs ziko gisi bakwavuka ba mingi bakwavuka mabusiku, mais il faut tukue vigilant kila axe yote tukue makini sana, Aba wana tuzimangoi tena watu ataki tena, ni makosa. Mtu akikupiga mara pili mara pili, pour la première fois na kukimbiza, unarudia tena pour la deuxième fois na reprise tena na kukimbiza, inaweza kuwa kosa sana. Juu walisemaka kisiki moja haishituli mtu mara pili, kisiki moja haiwezi shitula mtu mara pili, na ndio maana bwana tubasome mzuri, basi tushitule tena ya pili. Il faut tujiétudier abo kabisa, tujifunze bao kisi tutabatembeza. Juu hii kubalealea ni makosa, ni makosa sana, na ndio vile benye masauti zabo zinasikilikana kule kungazi za juu kubakuwa ba inchi baseme bacoordonner madrone masokoi zipige vale ba bwana juu banajitia anje. Sasa wakati tunasikia Kagame alishasema anatapigana, anasema recrutement ya mupya ni ba jeunesse yote ya Rwanda ikamate arme ipigane, sababu bakibaganye mwaituru make batazaraulika sana. Ndio maana tukue makini zaidi na zaidi. Asante.
Jambo ndugu zangu wa Kongomani, mahali popote kwenye muko, nawatakia amani ya Yesu Kristo ikae na nyie. Mimi nakuja, ila kwa kweli nilisikia kila mtu anauliza selon na gisi information iko soit kubenye biko banakimbia soit kubenye balikuwa nome, lakini mimi nitaka waambia kitu kimoja: yoyote mwenye iko mai group na mwenye haikwamo, tujikaze kusensibiliser wa ndugu zetu. Nchi sio ya mtu fulani, nchi ni yetu, Kongo ni yetu, na hatuna nchi ingine pasipokuwa ni Kongo. Kama tunapoteza hii nchi, hatuna na ingine. Fasi yote yenye utaenda ujue uko mgeni, haiko nchi yako. Tu ne peux pas sillonner n'importe où kwenye unapenda mwa ile nchi, hapana. Mwa hii nchi unaweza enda kwenye unapenda. Alors sur ce, nilitaka waambia surtout les jeunes, les jeunes patriotes, wala bapapa benye biko na ba jeunes kunyumba, mujue kama shetani anagombaniaka ba jeunes na Mungu naye anagombaniaka ba jeunes, paske njo benye biko na force, na kwa ile inchi iko mu mikono ya ba jeunes, haiko wazee, haiko wazee. Inchi iko mu mikono ya ba jeunes, na ba jeunes njo banapasha kugomboa inchi.
Wakati yenye mko mnasema juu ya wapolitisie, mimi nawaza kutafsiri politique. Politique ni kazi ya kuongoza. Kwa Kifaransa wanasemaka art de diriger, art de diriger ndio wanaitaka politique. Alors wapolitisie ni watu gani? Ni batu penye taifa inawatuma mbele yabo kwenda kuwasimamia kwa kuwaongoza. Donc ni raia, na wewe kesho wanaweza kukutia kule, unaenda kule. Problème ya bapolitisie wa Kongole ko problème mbili. Ya kwanza ni bulafi, ya tatu kosa, ya pili kosa msimamo, na ya tatu ni politiki chini ya mzungu, politiki ya chini ya mzungu. Donc politiki ya nchi inatumikaka na diplomatie, na ile diplomatie na dependraka na pays métropole, pays métropole na pays métropole yetu haina nguvu, njo Belgique inapashwa dépendre na Belgique na nane na Amerike usike Europe, Union Européenne. Alafu jicho mbaya yenye natokea kule kwa wazungu na inakuwa juu ya politiki ya Kongo. Mara mingi wakati wa politisia wanakosa fasi ya kupitia, vishawishi inakuja ya kwamba wakule pesa, maana hawana njia za kupitisha politiki wala maneno yabo. Inafaa kujirévolter na kukubali kufa, njoo ufanye kitu kikitasaidia population. Kuwe tayari kukufa, kuwe tayari kupoteza maisha yako. Alafu bapolitisie wetu habako tayari kukufia population na wanajiprotéger, wanawaza ya kwamba nikakubali kufa juu ya nchi, raia yangu wala watoto wangu, familia yangu itabakia yatima, itabakia na nani? Ile njo watu wanakosa, manake tunakosa patriotisme, les politiciens patriotes biko tayari kukufia nini? Kukufia raia. Na basoda yetu biko wanakatala kujitoa wakati wanaona ya kwamba bapolitisie biko wanakula, bapolitisie banaishi mzuri, wanapata pesa nyingi, wao hawapate chochote, na inawasukuma nao wanéglige kazi yao na watazamie nao pesa na kuchunga jamaa zao, na hiyo inafanya nchi yetu ikuwe ya kulialia na kusumbuka. Ni kusema ya kwamba kama leo tunakuwa na watu ambao wanajitoa hadi kumwaga damu yao, sawa Lumumba, sawa Kimbangu, sawa wengine wote ambao walijitoaka mpaka kufa, njo nchi yetu itafikia kwa wakati ya kufunguliwa. Batu iko wanasema sema umu jo wa expose makuta wapatia makuta, lakini utaona wakampatia mtu hapa makuta naye ananyamaza. Si walikuwa wanasema sema wa bwana pua ba batu gana walikuwa wanasema sema sana, lakini leo biko wapi? Habaseme tena, si bangali bazima. Njo ile muku mnasema mingi, lakini politiki kwa matata sana.